Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, subscribe. Haya au mambo haya au vitu hivi ni vivutio vinavyopatikana katika nchi ya Misri. Haya yanaitwa mapiramid, lakini tumezoea kwa Kiingereza zinaitwa pyramids. Ni vivutio mojawapo vinavyopatikana katika nchi ya Misri na ni kati ya vitu ambavyo ni tungesema vimo kati ya maajabu 7 ya dunia. Kwa hiyo ni mambo ya ajabu, mawe makubwa, unafikiria yaliinuliwaje? Ni mimi Libe TZ Learning Desk. Subscribe, bonyeza kitufe hicho chekundu kilichoandikwa subscribe. Ni wazi maeneo hayo yanavutia kwa sababu unaona namna watu wa kale walivyoweza kuwa na manguvu mengi. Nafikiria ni vitu ambavyo wakati huo hakukuwa na winchi, wakati huo hakukuwa na mitambo ya kisasa ya kuinua mambo mazito au vitu vikubwa. Kwa hiyo pyramids ni nini? Pyramids tungesema ni makaburi ya mafarao walioweza kuishi miaka zaidi ya 2000, tuseme miaka zaidi ya 10,000 hivi kabla hata ya Kristo mwenyewe. Kwa unaona tunapoelezea mafarao tunarudi nyuma kipindi cha kina Ibrahimu, kipindi cha kina Yusufu mwana wa Yakobo. Kwa hiyo unapoelezea farao, mafarao wametajwa katika maandiko matakatifu, mafarao waliowatumikisha wa Misri, au mafarao waliowatumikisha wa Israeli wakawang'ang'ania. Hapo utaweza kujifunza vitu vingi. Kwa hiyo unaweza ukaona, na kwa chini kuna mashimo ya kuingia, yani ambayo unaingia ndani huko utajionea mambo mengi, utakuta michoro ya kuvutia sana. Pyramids au mapiramidi haya yanapatikana maeneo yanayoitwa Giza, nje kidogo ya mji wa Cairo. Ni Libe TZ Learning Desk mubashara kabisa nikikuletea historia, masimulizi, matembezi, hija, utalii wa nchi ya Misri. Usikose kabisa, hakikisha umesubscribe, umeshare video hii na umemaliza. Na kwa mbele kabisa katika video hii utakutana na masimulizi au na kwa nini mji wa Alexandria ni maarufu na vitu gani vinapatikana katika mji au jiji hilo. Ni Libe TZ Learning Desk. Tumsikilize Father Liberio akielezea juu ya Alexandria. Karibu. Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Ni matumaini yangu kuwa hujambo kabisa popote pale ulipo. Ni channel ambayo inakupatia exposure ambayo unakuja kufahamu mambo mengi, yani inakupanua mawanda mengi ya uelewa. Hebu nikuombe kitu kimoja, usubscribe lile neno lililoandikwa subscribe, neno jekundu. Hapo utakuwa umefanya mchango mkubwa sana katika chaneli yangu, na kile ambacho nitakuwa nimekiposti au ninakiposti utakipata kwa muda. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Leo hii tunazungumzia mji wa Alexandria. Mji wa Alexandria ni mji ambao umepata maarufu zaidi ya miaka 2300 iliyopita. Huo mji uliitwa Alexandria na ulitengenezwa au uliundwa, yani was founded, uliundwa au yani uliimarishwa na kuendelezwa na mtu mmoja maarufu aliyeitwa Alexander the Great, Alexander Mkuu. Huyu hapa Alexandria ni mji ambao bado ni mkubwa na maarufu na uko ufukweni au umezungukwa pia na bahari ya Mediterranean. Na hivyo basi katika mji huo wa Alexandria ndiko kwa kina Mo Salah. Mo Salah, wale wanaojua au wanaofuatilia mambo ya kabumbu mpira wanamfahamu Mo Salah ni nani. Ni mchezaji maarufu ambaye ni captain wa timu ya taifa ya Misri.
Na alafu anacheza sasa Liverpool. Kwa hiyo mji huo wa Alexandria uliitwa jina Alexandria kwa jina la huyu kama founder, kama baba wa taifa au baba wa jiji hilo anaitwa Alexandria Mkuu. Na hapo hapo pia kuna kaburi la huyo huyo Alexander, lakini kuna makaburi ya mafarao na pia kuna maktaba, library ambayo ni famous ulimwenguni mzima, yani ulimwengu mzima. Lakini zaidi ya yote pia kuna makaburi kama ya Antony, huyo pia alikuwa ni moja ya mtu maarufu katika historia ya Alexandria nchini Misri. Cleopatra mrembo ambaye wanasema ni mrembo ever, mrembo ambaye katika historia anatajwa, basi kaburi lake liko hapo Alexandria, na wengine kama Kavafi na Dulel, basi vitu kama hivyo. Lakini zaidi ya yote mwaka 1820 katika ujio wa Muhammad Ali au Muhammad Ali, mji huo ulianza kubadilika taratibu taratibu ukaingia katika mazingira ya Uislamu. Basi mpaka leo hii tunasema jiji la Alexandria ni maarufu sana sana sana. Sasa ni vitu gani ambavyo unatarajia kuviona unapodondoka jiji la Alexandria? Kuna vitu maarufu sana. Tukianza na kwa Wakristo, kuna historia kubwa. Alexandria ndiko huko kwa kina Mtakatifu Katalina wa Alexandria. Alexandria huko ndiko ndio kwa kina Mtakatifu Athanasius wa Alexandria. Alexandria huko ndio kuna alikotoka au nyumbani kwa kina Mtakatifu Sirili wa Alexandria na wengine wengi. Lakini zaidi ya yote tunaambiwa hata Biblia takatifu, maandiko yalitafsiriwa katika Pentateuch ilitafsiriwa katika mazingira ya huko Alexandria. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kujifunza, na zaidi ya yote tungesema jiji hilo la Alexandria ni jiji kubwa baada ya Cairo. Ni wazi Cairo linakuwa kimjini zaidi. Alexandria ni kongwe kwa uzee tunasema. Kwa hiyo tungeweza kusema katika Alexandria kuisoma, kujifunza, unapaswa kuelewa Alexandria ya kale, alafu Alexandria iliyokuwa ya Kikristo, Alexandria ambayo ilikuwa chini ya mikono ya Waislamu, Ottoman Empire kutoka Uturuki hao, Cosmopolitan Alexandria hivyo hivyo na Alexandria ya leo. Kwa hiyo unapofika huko Alexandria utajionea mji mzuri unazungukwa na bahari ya Mediterranean. Hapo tumefika, tumeona mazingira mazuri yanavutia kabisa. Aha, halafu basi utaona mambo mengi mengi mengi. Jiji la Alexandria bado kuna majengo au ngome ya huyo Alexandria ambayo imekuwepo tangu na tangu, ndio hapa, na hii ndiyo picha ya huyo au sanamu ya heshima ya Alexander the Great, Alexander mkubwa mkuu. Na haya ndiyo mabaki ambayo yalijengwa kabla hata ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Yapo haya, ndiyo ngome yake ya ulinzi. Aha, alafu kuna kaburi lake unapotaka kwenda. Kwa hiyo alianzisha mji huo wa Alexandria nchini Misri, basi hili ndio kaburi lake la kuingilia. Aha. Basi na hizi ndio picha sasa zinaonyesha siku ya maziko yake, ni picha hizo. Na hii ndio bahari ya Mediterranean ambayo ni mpakani kweli na Ulaya yani. Kwa hiyo bahari ya Mediterranean, na Waafrika wengi sana na Waarabu wakati fulani wanazamia kupitia Mediterranean kudondoka Ulaya.
Ni rahisi na ni karibu kwa kiasi fulani, japo maisha unakuwa umeyaweka mkononi mwa kifo muda wote. Jiji la Alexandria lina, huko ndiko tunako kwa Kristo, pia ndiko ambako mwinjili Marko anasadikika kuwa amezikwa pale na kaburi lake lipo, lakini masalia yalihamishiwa Venice, mji au jiji ambalo liko Italia. Na kwa hiyo ni hivyo. Ukiangalia hii hapa ndipo alipokuwa analia, dining room Alexandria. Huyo ni mtu maarufu sana, mnaweza mkatafuta Google mkasearch. Na huko walikuwa naabudu miungu naabudu miungu hiyo wakati huyo. Na jiji la Alexandria huko ndipo utakuta kuna utamaduni mwingi, lakini pia Alexandria kulikuwa kuna jengo maarufu kwa ajili ya starehe za Warumi au Waroma, ambazo majengo hayo bado yapo, yako masalia masalia. Hii ni jengo ambalo kwa heshima ya mafarao wanaita the Pharaoh's symbol of Alexandria economic power, hiyo ishara ya utawala wa mafarao. Nafahamu farao wameelezwa katika maandiko matakatifu. Kuna library au maktaba ambayo ni babu kubwa, ambayo ndio maktaba kubwa na nzuri na yenye historia dunia nzima huku au nchini Misri katika jiji la Alexandria. Ndio ukisikia maktaba ya Alexandria ni wazi baadaye ujio wa watu ambao ni wapagani walianza kubomoa bomoa, kachoma na maeneo haya na library kachoma na vitabu vyote vikachoma. Kwa hiyo wamejenga jengo jipya, lakini katika mtindo wa ile ile library au maktaba ya siku za nyuma. Hapo ni jiji la Alexandria. Jiji la Alexandria lina umaarufu wake. Kuna madini, kuna mafuta, kuna dhahabu, kuna mafuta, kuna madini ya chumvi, kuna chuma, lakini kuna mto Nile pia unapita Alexandria hapo. Subscribe, share, comment. Hii ni video ya utafiti, research, utembezi, hija na utalii. Aha, kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kuna mapambo ya kale, picha hizi zimechorwa miaka na miaka, siku za nyuma sana, miaka mingi. Aha, kwa hiyo kuna Waroma, baadaye Warumi walikuja wakaitawala Alexandria. Kulikuwa kuna sehemu ya kuwatesa Wakristo, wanaita Kolosia. Bado masalio hayo yapo, ukienda pale kuna kuta zipo pale, kuna mijengo mikubwa imejengwa miaka mingi sana, lakini ni nadhifu. Hilo ni jiji la Alexandria. Yeah, persecutions of Christian, yeah. Katika karne ya tatu, karibu mwaka 340 au 300 na kitu hapo, basi Wakristo walianza kuteswa. Kwa hiyo waliteswa katika chini ya utawala wa Warumi kama serikali, ya Warumi kama serikali. Kwa hiyo pale pa kuwatesa au maeneo ya kuwatesea yapo mpaka leo hii. Kuna masalia yako pale yanaonesha kabisa kwamba hapa ndipo walikuwa wakiteswa Wakristo. Kwa hiyo Wakristo waliteswa na kwanza hata katika mwaka 64 mapema sana, yani mwaka 64 AD Anno Domini, yani baada ya Kristo, mwaka 64 kabla ya miaka hiyo 300 na kitu, hiyo miaka 300 na kitu ni kule kule Roma. Mwaka 64 mateso yalifanyika huko chini ya mtawala Diocletian ambaye aliutesa Ukristo akawaua Wakristo wengi. Katika karne ya tatu Wakristo walichora michoro mbalimbali Kom es Shokafa panaitwa, na paliharibiwa na watu waliokuja baadaye. Michoro mbalimbali, hii michoro ilichorwa karne ya tatu, michoro hii ya Wakristo ikielezea harusi ya Kana na matukio mbalimbali. Ukitembelea mji wa Alexandria, huko ndiko mafundisho potofu pia yalianzia, Arianism yalianzia huko huko. Sihitaji kuyazungumza mafundisho potofu ya imani, yani waliokuwa wakimpinga Kristo. Sihitaji kuelezea heresi hapa, lakini tunasema karne ya nne kanisa tuseme Ukristo ulisambaa sana katika Misri, Alexandria, na katika karne ya tatu ndipo maisha ya wamonaki yalianza, tuseme huku tuseme nchini Misri. Mifano ya watu walioishi maisha ya kimonaki alikuwa yakaelekea Palestina, Syria, Asia Minor. Walikuwa ni Mtakatifu Basili wa monasteri ya Chizaria, Constantinople hapo watakatifu kama kina Agustino na wengine wengi. Hapo watakatifu walijitokeza katika karne ya nne. Tunaambiwa destruction of the pagan temples mwaka 391 mpaka mwaka 392 Mfalme Theodosius alikataza ibada zote za kipagani. Mwaka 323 na mwaka 381 kanisa lilikuwa chini ya mafundisho, kanisa lilitekwa na mafundisho potofu ya padri mmoja aliyeitwa Arius. Kwa hiyo na mwaka 325 kanisa lilimpiga vikali kamwadhibu Arius na kusema mafundisho yake ni ya uongo, na kanisa likaelezea mafundisho kanisa. Mtaguso wa Nisea mwaka 325 ulianzisha kwamba Alexandria ndio patakuwa na askofu wa Misri. Kwa hiyo ndio maana mpaka leo hii tunaita Vikarieti Alexandria. Kwa hiyo mwaka 325. Kwa hiyo askofu anaweza kaishi Cairo, lakini anwani ni Alexandria zaidi. Basi ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, huu ulikuwa ni mji wa Alexandria ambao tutaendelea kuzungumza juu yake. Alexandria ni mji wa namna gani? Share, subscribe, basi jua vitu vingi juu ya mji wa Alexandria. Kwa hiyo subscribe.